Lazima tupokee nguvu mpya. Hakuna kutuzuia tena. Lazima tukaitawale dunia. Mkuu, hali sio ya kawaida kabisa, maana haikuwahi kutokea.
Ni yeye tena?
Mkamateni! Hakikisha huyu binti anapatikana, tujue chanzo cha nguvu zake.
Aha, kumbe wewe ndio unatumia mipango yetu eh?
Wewe ukome kunifuatilia. Nikikuona tena unanifuatilia nitakuua.
Dunia sio mbaya, la binadamu wamekuwa na roho mbaya. Unaweza ukachukiwa na kuna baya ulowafanyia.
Kaka, naomba unisamehe, sikukusudia. Mamangu anaumwa, hii ni siku ya pili hajala chakula.
Kwa hiyo kama mama anaumwa ndo uje kuiba baada ya kuja kuomba?
Naomba unisamehe.
Sikiliza mdogo wangu, hiyo tabia sio nzuri. Kama una shida unatakiwa uombe, sio kuiba. Sawa?
Nahitaji nikampelekee chakula mama yangu. Hii leo ni siku ya tatu hajala chakula, yupo mahututi.
Mimi nimekusamehe. Mpelekee mama chakula nyumbani aende akale.
Sawa, asante. Mama pole, utapona.
Asante mwanangu.
Pesa ya kununua mkate umepata wapi?
Mama, nimefanya kazi mgahawani ili niweze kukununulia chakula ili na wewe mama yangu uweze kula. Si unajua leo siku yako ya tatu hujala.
Angalia mwanangu, usije ukachukua vitu vya watu.
Hapana mama.
Sawa mwanangu, nifungulie nile.
Kula mama, ushibe hata kama hamna maji wala soda.
Mwanangu, pole sana mtoto wangu, wewe ni mdogo sana, haukustahili kuishi haya maisha unayoyaishi sasa hivi. Ila mama yako sina jinsi, naomba ujikaze.
Mama, hali yako sio nzuri, wacha nikamtafute dada ili aweze kutupa hela nikakupeleka hospitali upate matibabu.
Hapana mwanangu, usiende.
Mama, yule ni mwanako wa kumzaa.
Naelewa hilo, yule ni mwanangu ndio, lakini siku akijua thamani yangu atakuja yeye mwenyewe.
Mama, hapana, mimi naenda.
Angel. Dada samahani, nimekuja kumuulizia dada yangu Anzela, nimeambiwa anaishi hapa.
Hiyo ndo salamu?
Hapana, shikamoo.
Shikamoo. Aliyekwambia Mungu naishi dadako ni nani?
Nimekuja kumpa taarifa, mama yupo kwenye hali mbaya, yupo mahututi, anahitaji kutibiwa.
Hivi mdogo wangu, umetoka huko kote hujaona nyumba mpaka humu ndio umeona humu anaishi dadako, si ndio? Sikia mdogo wangu nikwambie, huko ulikotoka sio huko, sio huko, utajua mwenyewe. Ila rudi kawaambie vi mule ndani aishi dadangu.
Dada samahani, mama yangu yupo kwenye hali ya kufa muda wowote, nahitaji nimsaidie. Kwa hiyo naomba unitie dada yangu.
Wewe, nimekwambia ufanyeje? Hebu ondoka. Nakuitia, unataka kwenda wapi?
Dunia sio mbaya, la binadamu wamekuwa na roho mbaya. Unaweza ukachukiwa na kuna baya ulowafanyia.
Nataka kuingia kuna Bibi, leo yupo nani?
Wewe nakuhusu nini?
Nimeuliza tu, sio mimi nimeshakuzoea. Leo kuna Juma, kisha kuna Hasani, kisha kutapita Michael, leo yupo nani?
Hebu niambie kilichokuleta.
Anyway, mdogo wako yupo kule getini. Kaja, kachafuka. Unajua yupo kama kichokora. Jamani, yaani watoto wale mtaani unajua wale wakipita nguo zimechanika chanika, yani yuko ovyo ovyo. Alichosema mama yako anaumwa. Kwa hiyo binti, fanya utoke uende ukamwangalie mama yako asije akafa afu ujaenda kumuona. Najua maneno ya ndugu, uambiwe wewe ndio umemuua, japo sisi ndo.
Kwa hiyo unaona huu ndio muda kuniambia uchafu wako? Watu tupo na starehe zetu, unakuja unaongea upuuzi wako. Sasa kama anauma mimi inanihusu nini? Hmm? Na kama unamuonea huruma sana, nenda wewe ukamsaidie. Mimi sina muda huo.
Mimi kijumbe tu, lakini si wawi. So mimi ni mdogo wako yuko kule getini.
Tena sikiliza nikwambie, huyo mwache afe, na kama akifa nitaenda kumzika, ila kwa muda huu hebu niache kwanza niwe starehe.
Dunia sio mbaya, la binadamu wamekuwa na roho mbaya. Unaweza ukachukiwa na kuna baya ulowafanyia.
Angel,
We ni nani na unataka nini? Jina langu umejuaje?
najua kwamba mamako anaumwa, nataka nikusaidie mamako apone.
Kweli?
Ndiyo, naweza kusaidia, nipeleke kwenu.
Oh, Angela. Siku hizi tajiri umekubali sana. Nazidi kunawiri, mimi unapendeza.
Yeah.
Inshallah.
Hebu niambie umeniitia nini hapa?
Sasa Zela, nimekuita hapa na shida, na shida tena kubwa sana. Hawezi amini, jana katika pilika pilika zangu, kile kitoto ambacho kinatusumbua sana kichwa, hatulali, hatuli kwa amani, yaani anatuvuruga vuruga sana. Jana nimemkuta kwenu.
Unasema nini?
Yeah.
Nyumbani kwetu sisi.
Tena yupo karibu sana na mdogo wako. Najua hutoamini ninachokwambia, lakini hebu nakufuatilia. Katika kumfuatilia kwangu alinitokea na akaniambia nikiendelea kumfuatilia ataniua.
Jitu, hivi una uhakika na haya maneno unayosema?
Naweza amini yule mtoto ana nguvu sio za kawaida. Hebu jaribu kufuatilia.
Basi kama hayo maneno unayosema ni kweli, inabidi mimi niwahi nyumbani nikamwangalie.
Basi sawa, lakini kuwa makini.
Sawa, ngoja mimi niende basi.
Okay.
Nyie, huyu si mtoto na Zela huyu. Mwangalie.
Mwenyewe huyu muone. Sasa mbona ipo hivi afa anakutana makopo jalalani jamani?
Lake tajiri ana hela lakini muangalie hapa. Uone aibu mtoto wa kike jamani.
Mshangaa yupo pekupeku, nywele hajanyoa, anakuta makopo mchafu.
Nyie, acheni kushika rafiki yangu.
Wewe kama nani?
Mtanitambua, mtaka mnijue mimi kama nani? Mtatambua leo.
Mdogo afu unajikuta yani wewe ndio wakati ya kucha unatakaje?
Wewe.
Unatakaje?